Mungu amesema hii nchi ni agano, hakuna atakayeiharibu. Lazima wainuke watu watakaojua hili agano ni la kazi gani na Mungu anataka nini, maana hakuna agano bila uovu. Lazima uovu uongezeke ili agano lipae kwenda juu, uovu uwe chini yake, ili Mungu atawale na kutukuzwa na kuheshimiwa katikati ya ulimwengu ambao wameudharau ufalme wake. Hicho ndicho Mungu anachotafuta. Anatafuta tumlingane tu, halafu uone kazi yake. Hautahangaika wewe kumshusha Samia, atashuka mwenyewe, maana aliyemweka ndiye atakayemshusha. Sisi hatukumweka, alimweka Mungu. Kwa hiyo ukipambana naye unapambana na aliyemweka. Nisikie kidogo kabla. Siku moja nilikuwa naomba, nikiwa naomba nikachukuliwa, nikakuta malaika walikuwa naimba huu wimbo, nikataka kujichanganya kwenye ile ibada. Yule malaika akanitenga mbali, akasema dhambi zenu ziliwazuia msiingie hapa. Nikaambiwa jitakase. Kwa hiyo maana yake kuna kitu pengine kina mess up sisi kusogelea hilo eneo. Mungu mwambie Roho akusogeze, maana ndiye amepewa hiyo nafasi ya kukusogeza. Mungu ametukusanya, hayupo aliyejikusanya ili tupate kumsikia. Maana yake tumsogelee. Ibada ya mwanadamu mbinguni imepungua, ametaka sasa ibada ya wanadamu isikike mbinguni, isikike mbinguni, ili ashuke. Paulo alimwimbia Bwana akamsifu, Mungu alishuka akaitikisa nchi. Kutoka 32 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wameijiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea zabihu, wakisema hivyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kuu. 11. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uwezo mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Sasa unaweza ukaelewa, akaanza kukumbuka, kuwakumbusha waliokuwa wameandaa ule uzao wakina Ibrahimu, wakina Isaka, wakina Yakobo. Akamwambia hili ndilo taifa lako. Sasa ukiliangamiza, maana yake watu gani maana yake itakugharimu tena miaka 400 ya kutengeneza taifa lingine. Sikia, tukimruhusu Mungu aangamize hili taifa, ujue tuna miaka 60 na ngapi sasa hivi tangu tupate, ujue kuna miaka 64 nchi iji ikae sawa kama sasa hivi na watu wamuelewe Mungu. Mzee wangu alichokisema kwamba nchi ikiingia kwenye machafuko kuirudisha amani sio rahisi. Siku ile nikiwa Mwanza naambiwa hivi, lindeni huyu mtu asitoke sasa hivi, maana atakayekuja kuinuka nyuma yake anakuja kudhibiti sheria ya ninyi kunitafuta. Halafu nayeambiwa ni mlinde ni huyu anayekataliwa kila kona ya nchi. Nishangaa mno. Akasema kivipi? Akasema nimemwacha ili uovu uwe mkubwa, ili nitakaposhuka katikati ya kanisa kila mtu aniheshimu. Ndio maana mimi natukanwa kila sehemu na watumishi kwenye mitandao, natukanwa sana. Maana wananiambia wewe una mambo yako nyuma yake.
Sasa mimi nakuonyesha nia ya Mungu. Biblia inasema hivyo, ule mstari wa 15. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, ambao mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Ule mstari wa 17, na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita Maragoni. Akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vita, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao. Bwana Yesu asifiwe sana. Asangalie ule mstari wa 21 unasema, Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanya nini? Wamekufanya hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao. Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake, wewe wajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya. Sasa cheki mstari ule wa 25 unasema hivi, basi Musa alipoona ya kuwa hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe zihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa malago, akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakaenda. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake mpajani mwake, akapite huko na huko toka malagoni hata mlango kati ya mlango, mkamchinje kila mtu na ndugu yake. Sisikie, Mungu alimwambia niache niwachinje, akamwambia usifanye. Biblia inasema hivi, Mungu akagairi, si ndio? Okay. Alipofika yeye akauona uovu ulivyo mkubwa, akasema hii kitu, akaua. Sasa angalia alipoua, angalia ule mstari wa 33 unasema hivi, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nitakwambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia pamoja na hayo siku nitakaowaijilia, nitawapatiliza kwa dhambi yao. Bwana akawapiga hao watu kwa walivyofanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya. Swali linakuja hivi, aliambiwa gairi akagairi, kwa nini alirudi akapiga? Kwa sababu ya hilo kosa, kwa sababu aliyemzuia ameanzisha huo mchezo. Sikia. Sasa hivi tunatafuta viongozi, maraisi, watu wamjue Mungu. Tuko sawa sawa? Okay. Kwa hiyo hawawezi kumjua Mungu ni mpaka sisi kwanza tumjue. Tuko sawa sawa? Kwa sababu tumefarakana naye kwa mambo mengi yaliyotufanya tuwe mbali naye. Kwa tunayoyafanya tunayafanya bila kumjua. Kwa hiyo akitaka yeye tumjue, Wamjue katika taifa, lazima tumjue kwanza sisi. Sasa ili tumjue sisi ni mpaka tuijue nia yake. Kwa nini ameruhusu wanasiasa wakaendelea na kampeni ndani ya taifa hili ikiwa kuna uharibifu mkubwa namna hii? Si swala tu la kupiga, lakini ni swala la kulenga unapopiga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, wakaenda wakatembea. Biblia inasema hivi, walipofika sura ya 13, sura ya 33, Musa akajieleza kwa Mungu, akamwambia, Lo, wewe umeniambia, umenijua jina langu, ikiwa mimi nimepata neema mbele zako, nionyeshe utukufu wako. Wakazungumza, akahitaji kumuona Mungu. Sasa nikaambiwa hivi, kwa nini Musa alinyimwa kumuona Mungu moja kwa moja? Alimwambia, huwezi ukaniona uso wangu, huwezi, maana mwanadamu hawezi kuniona akaishi. Akaniambia hivi, nilimnyima kuniona kwa sababu ruhusa ya mwanadamu kuniona haikuwa kwa Musa, ilikuwa kwa Yesu moja kwa moja. Tunaenda sawa sawa. Yesu akaniambia hivi, wakati Musa ameomba nikuone, Mungu akamwambia huwezi ukaniona, ila akamwambia hivi, nitakuingiza, utasimama katikati ya mwamba. Tukisoma maelezo, mwamba ni Kristo, si ndio? Kwa hiyo Mungu alikuwa katikati ya huo mwamba kiishara. Kwa hiyo Musa alipotaka kumuona, tayari ana anguko ndani lake kama Adamu. Ndiyo maana dhambi ya Adamu ikamwandama ya kutokutii. Ukitaka kujua, wakati wa Israeli wamenung'unika kwa sababu ya chakula, Biblia inasema hasira za Bwana zikawaka na hasira za Musa zikawaka. Sasa cheki, nani atamsaidia mwenzie ikiwa Mungu amekasirika na wewe umekasirika? Kwa sababu Biblia inasema hivi, hasira ya mwanadamu haitendi haki. Kwa hiyo Mungu alipokasirika, Musa naye akakasirika. Angalia maneno aliyoongea ni magumu, ni magumu sana. Hesabu 14 ndivyo inavyozungumza haya maneno. Hesabu 11 sio 14. Hebu tupasome. Sasa jiulize, mimi nimenyimwa usingizi. Nilijidanganya. Unajua kwa nini? Jana mama ananiambia, sasa mwanangu, tunakesha hapa. Nikamwambia sasa kukesha. Nikamwambia tu tutaendelea kesho. Mungu akasema unijui wewe, utakesha huko huko uliko. Hesabu 11. Hesabu 11 ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi: basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka sana. Musa naye akakasirika. Sasa nani atamsaidia mwenzie? Mungu amekasirika kwa ajili ya hao watu kulia na kuzungumza kwamba ni heri tulivyokuwa Misri, kulikuwa na uheri. Kwa hiyo Mungu akakasirika. Sasa alipokasirika akamhitaji Musa atulize hasira yake.
Musa naye akakasirika, akamkasirikia Mungu kwa yale yanayoendelea bila kujua nia yake Mungu kwa yale yanayofunuliwa kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Alipokasirika, ile hasira ikabana uwezo wa kusikia kile Mungu alichonacho katikati ya huo uasi ulioingia katika hilo taifa. Alipobanwa akaanza kuomba maombi magumu, akimwambia, kwa nini umenitenda uovu? Mungu tangu lini akamfanyia? Hakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari unaofuata wa 11 unasema hivi, Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako? Sasa sikia, ile hasira ilipoingia ikaondoa uwezo wa usikivu aliyousikia sura ya 33:12 Kutoka, wakati anaambiwa umepata neema mbele zangu. Hii sura ya 11 akasema, kwa nini sikupata neema? Kivipi ikiwa sura ya 33 umepata neema mpaka ukaniona? Manake ile hasira ilipoingia iliziba uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, ili aelewe kwa nini Mungu amekasirika. Wakati akiwa mlimani hasira yake ilikuwa haijaingia. Ilipokuwa wakati haijaingia, akawa na uwezo wa kumsikia Mungu, kumuelewa katikati ya taifa lililoasi kwamba Mungu anapaswa kufanya nini na yeye Mungu anapaswa kujidhihirisha kivipi. Akawa na uwezo wa kuomba na akasikilizwa na akaeleweka. Hasira ilipoingia akawa hana uwezo wa kujieleza. Kwa hiyo Mungu akamsikiliza aliyoyazungumza mpaka akamaliza. Mstari wa mwisho Mungu akamwambia anachotaka kufanya. Akamwambia kawakusanye wazee wa Israeli 70 ili roho yako niitwae juu yako niwape. Sangalia. Alipomaliza namna hiyo akamwambia, waambie Wayahudi hivi, nitawatokezea hizo nyama wala si mwezi mmoja wala si kwa siku 20, bali watakula kwa mwezi mzima. Cheki kilichotokea. Ndani yake akaingiza hasira yake. Biblia inasema wakiwa wanazira kabla ziko kwenye meno wakapigwa. Kwa nini? Muombaji hakujua nia yake. Sasa nisikilize. Wakati ameenda namna hiyo, Musa hakutubu. Mimi nakwambia, nasema hivi, simdhalilishi Musa. Musa ni mtu mkuu sana, ila mambo aliyopungua kuendana na Mungu, gharama iliingia kubwa, akanyimwa kuliona taifa ambalo alikuwa na kiu kuliona. Tusipoelewa vizuri, tutanyimwa kuona utukufu unaokuja baadaye na watoto wetu ambao Mungu anaunena katika taifa hili. Sisi ndo tumeinuliwa tulivushe taifa ili tumlete Mungu. Akasema wakati wa maji ya Meriba, Hesabu 20, alikuwa anamtafuta Musa kusikia, sio maji. Nisikie. Wakati wa kosa la Waisraeli, hasira ya Musa hakuitubia lile kosa. Kwa hiyo ikabana uwezo wa kumsikia Mungu tena. Kiu ilipoinuka, hawa ndugu walipofika katika jangwa la Sini, Biblia inasema wakalia, wakasema hakuna chakula hapa wala maji. Mungu akamwambia hivi, chukua fimbo kasemeshe mwamba. Tunaenda sawa sawa.
Alipofika kwenye mwamba hakuusemesha kama lile neno lilivyomwelekeza, akaupiga. Maana yake akaniambia ile hasira iliyoingia ndani mwake kupambana na mambo yaliyokuwa mbele yake ilifunga kusikia kwake. Maji yakatoka, lakini yeye akakataliwa. Unanisikia vizuri? Maji yalitoka, ila akaambiwa hivi, kwa kuwa hamkunisikia na kulisikia neno langu, wewe na Haruni hamtaingia. Sasa angalia, waliokuwa wasumbufu kaingia, waliokuwa wanajinyenyekesha wakakwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati huu, ngoja tuachane na Musa kwanza. Wakati huu wakati ni wasaa wa Yesu kurudi. Ni nyakati za Yesu kurudi hizi. Tunaenda pamoja? Sasa ili Yesu arudi ni lazima aisukume nchi kuingia kwenye nyakati za Yesu kupokelewa. Nasema hivi, ukisoma Mathayo sura ya 24 anazungumza habari za mambo mengi yatakayotokea na kuwapata wanadamu ulimwenguni. Alipofika kwenye mstari wa 34, 36 kitu kama hicho, akasema hivi, jifunzeni kwa mtini. Mkishaona majani yamenyauka, mjue ni wakati wa nchi kuingia kwenye kiangazi. Alafu mkishaona majani yamechipuka, mjue ni wakati wa nchi kuingia kwenye masika. Kwa hiyo wakulima watakapoona wakati wa kiangazi katika nyakati za masika, wanahitaji kujua kwa nini jua linawaka. Ndio maana wengine kama kanisa linaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu nyesha mvua. Kwa nini? Maana nyakati hizi si za jua. Sasa angalia, akaja kwenye kanisa lake akasema hivi, mtakapoona mambo yanakuja ulimwenguni na kufunuliwa na uasi mkubwa kutokea kwenye mataifa, tambueni ni dalili zangu za kurudi. Kwa hiyo kaeni mkao wa kunipokea. Kwa hiyo nyinyi msikae mkao wa kunitazamia na shuka saa ngapi. Kaeni mkao wa kuandama nyakati zilizoingia. Hivyo mnanisikia ninachokisema? Kwa hiyo sasa, kama ni wana maombi, lazima kitu cha kwanza wajue nchi imeingia kwenye nyakati zipi. Tunapoomba kwamba kama Mungu akija anatuambia mataifa yote ni giza. Huyu mama kuna siku alishuhudia kule nyumbani kwake, tulienda akamsikiliza mhubiri mmoja, ameona ramani ya dunia, alafu akaona mataifa mengi, alafu akaiona bendera ya Tanzania imechomoza, alafu nuru kubwa ikatokea, si ndio mama?
Ikamulika mataifa yote. Yale mataifa yote yalikuwa gizani. Sasa yule mhubiri akasema, Bwana ameniambia, huyo mhubiri si wa nchi hii. Akasema huyo mhubiri kwamba nuru itatokea Tanzania kuyaendea mataifa. Tuko sawa sawa? Ili Tanzania ipeleke nuru kwa mataifa. Kwa hiyo sasa sisi tukiwa hapa tunapambana na mambo mawili. Jambo la kwanza ni giza limeifunika nuru, haionekani kwenye taifa, linaonekana giza. Halafu Mungu ametuinua tuliondoe giza ili nuru ichomoze kuiangaza nchi nzima ili isafiri kwenda mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokuwa tunamuomba, hawezi kudhihirisha giza, hawezi kudhihirisha nuru pasipokuwa na giza kwanza. Alipomaliza kuiumba mbingu na nchi hapo mwanzo, alilifunika giza kwanza likakaa. Alipotaka kudhihirisha makusudi yake ndani ya nchi aliyoiumba, akalitenga giza na nuru ili nuru itokee. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama huu ni wakati wa Yesu kurudi, wakati huu anatafuta watu watakaosababisha kuwaamsha waliovamiwa na giza waamke, ili nuru waliobebeshwa watu ije juu yao. Biblia inasema dhambi inapokuwa nyingi, neema inakuwa nyingi zaidi. Kama neema ndiyo inayozuia dhambi kuendelea mbele za Mungu, basi sisi tumeokolewa kwa neema, halafu tukaachiwa hiyo neema idhibiti utaratibu wa giza kuendelea katikati ya hiyo neema, ili giza linapokuwa linaibuka, ile neema iliyokaa kwa hawa waliookolewa kwa neema inaataki lile giza linatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu kama uovu huu umekuwa ni mkubwa, maana yake neema imepungua kwa waliobebeshwa neema. Kwa hiyo wanapaswa kujua nia ya Mungu aliyoruhusu huu uovu mkuu, halafu sisi tukainuliwa katikati yake. Musa aliposhindwa kujua sababu ya lile taifa kumsumbua na kutokumsikia anachokitaka Mungu kwa wakati, ilimgharimu kutokukanyaga ardhi ya baba zake. Halafu walioonekana hawafai wakapewa neema ya kukanyaga ardhi. Sasa nisikie haya, nimalizie. Aliniambia hivi, sasa nikamwambia baada ya kunieleza yote haya, sasa nikamwambia tufanyeje sasa? Tufanyeje? Maana sisi tunatubu. Sasa unataka tufanyeje? Akasema hivi, kawaambie watu wangu waombe kibali Kimepotea. Kibali. Ngoja nikupeleke hapa. Esther alikuwa ni mke wa Asuero, ila hana kibali cha kuonana na Asuero kutatua shida iliyoingia kwenye taifa, ila ni mke. Swala kuwa mke halikufutwa, ila amewekewa sheria ya kutokukutana na mfalme. Kwa hiyo wakati Mordekai anakuja, anamwambia kuna shida kwa Wayahudi, akaeleza alichokieleza. Wakati Mordekai anazungumza, taifa zima liko kwenye maombi ya siku tatu. Biblia inasema hivi, wengine walikuwa wamelala juu ya majivu, wengine wamevaa magunia, wengine wakiomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Walichokuwa wanaombea ni mauti isiwapate, ambapo mauti tayari imeshachungulia. Tuko sawa sawa? Mordekai akafunuliwa na Mungu akiwa kwenye maombi kwamba si swala la kushughulikia mauti, ni swala la kuleta uhusiano kwanza. Ndo akaambiwa mfuate Esther. Esther alipofuatwa hakuenda kuomba maombi ya siku tatu kushughulikia mauti. Alikuwa anaomba maombi ya kupata kibali cha kukutana na mfalme wake ili wajadili swala la mauti lililoingia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ananiambia nendeni mkaombe kibali na mimi nitawapa kibali cha kuingia mbele za nyua zangu ili niwasikilize mlichokileta. Ukiona Mungu amejifunua, hana mpango wa kuadhibu. Hana. Alipojifunua kwa Ibrahimu, akamwambia huyu jamaa siwezi kumficha, maana nimemjua. Sasa ngoja nimwambie mpango wangu, naenda kuua. Eti mimi nikikwambia wewe mzee wangu hapa, mimi nataka nikajilipue Ikulu, lengo langu ni nini kwako? Maana yake unishauri kunionyesha madhara nitakayokutana nayo kabla sijajilipua, si ndio? Kwamba sasa sikiliza bana, kabla hujajilipua utakuwa umekamatwa. Kwa hiyo tusipokuona tuandike tu kwamba tulikuwaga na fulani. Kwa hiyo atanifanya niwe na maamuzi ya kwenda au kutokwenda. Sasa wakati Mungu anamwambia nataka kupiga Sodoma, lengo amwambie usipige. Unawezaje kupiga Mungu hata kama wamekukosea kiasi hicho? Lakini kumbuka mimi ndiyo baba yao, kuanzia hapa si Sodoma peke yake, mpaka kwa mataifa, mpaka Tanzania na yenyewe haikujui. Ni Mungu peke yake, mimi mwenyewe ndo nimejifunua kwangu. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine uliyejifunua kwao. Kwa hiyo dhambi iliyokuwa Sodoma ndiyo dhambi iliyokuwa kwa mataifa mengine. Ndiyo maana Yesu alipokuja akasema hivi, Sodoma siku hiyo itastahimili adhabu yake, na kama ingekuwepo Ingelisikia neno ingetubu. Manake hilo neno lilikuwepo wakati huo, ila mwenye kuliomba lije Sodoma akapungua. Kwa hiyo wakati huu Mungu hahitaji kuadhibu wala kuharibu, maana walioharibika ili ajulikane kuwa ni Mungu ni lazima uharibifu uwe mbele yake, ili yeye aingie katikati kuusovu uharibifu ulioingia. Kwa hiyo anatafuta watu wa kumlingana naye watakapoelewa nini kinatakiwa. Sijui ndani yako wewe unawaza nini? Angalia baba yetu hapa amesema kuna miaka miwili. Ni gharama sana kumshawishi Mungu katikati ya giza ikiwa linaanza kufanya kazi. Ni nani tutakayesema naye akaelewa wakati huo utakapofika? Kwa nini tusimsemeshe Mungu mpaka aelewe tunachokihitaji ili atusaidie? Angalia gharama ya Musa. Miaka 400, vizazi na vizazi, vizazi na vizazi vimepita, anaandaliwa, miujiza yote aliyoishuhudia ikapita mikononi mwake. Angalia uhusiano aliokuwa nao na Mungu wa karibu. Angalia walivyokuwa wakizungumza kama mtu na rafiki yake, alivyokuwa anamuonyesha. Lakini ulipofika wakati wa hatima ya nchi, akanyimwa nafasi kwa kutokutii. Angalia na sisi kilichotusababisha ni mambo madogo madogo ndiyo yamefanya mlango ukafunguka. Sikia, siku mimi napimwa, ngoja nikushuhudie alafu tukaombe. Siku ndo sasa nataka kuingia kwenye utumishi, nilienda kukaa mji mmoja huko huko Mwanza. Sasa pesa ikaisha ya kodi, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nikadaiwa pesa nyingi sana, kama milioni 4. Sasa ile nyumba wakaanza kunifukuza. Kila wakinifukuza, Mungu ananiambia subiri mpaka muda wangu ufike. Lakini shida ninayopitia ni ngumu. Sasa siku moja sikujua kama nilikuwa napimwa. Siku moja zikapotea kuku kwenye huo mji. Zilipopotea tukaitwa, na mimi nikaitwa, tukaulizwa kuku wamepotea hapa, nani kaiba? Akasema mimi sijui. Sasa si wanajua kwamba huyu yawezekana huyu ndo kaiba, yani mimi, kwa sababu maisha ni magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nilikuwa ninapasua andazi moja yale ya 300 yale wanaita mabofu, unayapasua vipande 8. Nilikuwa na watu 8. Kila mtu unamgawia kipande kimoja, mna kila saa 11 jioni mpaka kesho tena saa 11 jioni. Sasa kuku wakapotea. Kuna fensi, kuna mbwa, kuna mlinzi, ila kuku wamepotea. Hebu jiulize sasa amepoteaje? Tukasema kwa kweli si hatujui. Kesho yake akaja mchungaji huo mji, wakamweleza, akamwambia hivi, ngoja tukamuuliza Mungu. Akaenda kesho yake akarudi, akasema Mungu amenisemesha, amesema Malendeja ndo ameiba. Sikia, nilisikia huku kama kisu kimepita. Mungu akaniambia usikasirike, maana utakapojisikia hasira Utafunga kila kitu, hutanisikia tena. Angalia, yaliyoua nguvu ya Mungu kanisani ni mambo ya kuingiliana namna hii na kupishana. Watu hawasameheani. Kwa hiyo tukienda kuomba, haki inatutangulia. Nini kinatutangulia? Yale yaliyokaa mioyoni yanaenda mbele za Mungu, tunanyimwa haki. Nililia wakati wanasema, si unaona sasa mwizi, mwizi wewe, hafu unajifanya unamhubiri Mungu, mwizi wewe. Wakaniita, wakaniambia, wakanifungulia TV, wakasema unaona mwenzio, siku hiyo alikuwa anahubiri Mwamposa. Wakasema mwangalie mwenzio anavyohubiri, anapata hela, wewe ziko wapi? Ni Mungu yupi huyo? Sasa shida kilichokuwa kinaniumiza sio wale watu wa nyumba, ni mchungaji aliyesema Mungu amemsemesha. Tukakaa siku mbili, akapotea kuku wa pili. Hawakuwa na haja ya kumuuliza mchungaji, ila walijua tu jamaa amejitwalia tena. Mungu anaweza akaruhusu jambo linaloumiza ili akupime uwezo wa safari yako na yeye, maana una mwendo mrefu. Ukakwama. Ukikwama unalikwamisha taifa zima, si wewe peke yako. Nililia tu nikasema Mungu nakushukuru. Nilipotoka pale akaniambia kashukuru. Nikaenda nikashukuru, nikamwambia ninashukuru, ila hapa kuna fundo limeshika. Akasema usipolitoa hilo fundo sitatembea na wewe. Nikasema Mungu, kuanzia leo nalitoa. Nikamwambia Mungu nakushukuru. Akasema sasa, nikamuuliza kwa nini haya mambo yamenipata? Akaniambia hivi, shetani alikuja mbinguni kukudai ili akupime kama utaweza kwenda na mimi. Hebu angalia. Sasa angalia, ningejichukulia maamuzi ya kukasirika, nisingeambiwa hicho kitu. Sasa akaniambia hivi, naenda kukutukuza. Nikasema sawa. Tukakaa kama siku 4 hivi. Saa 11 kama saa 12 kasoro, nikasikia wale wazee wanagonga mlango. Wanasema, mtumishi wa Mungu. Nilistuka kwa sababu hilo neno lilibatilika, nikawa naitwa mwizi wa kuku huyo. Sasa nikasema ni kitu gani kimewapata leo usiku? Wakasema kweli una Mungu. Yule mzee akasema nina miaka 70 sijawahi kumuona Yesu, leo ndo nimemuona. Amenipa mambo mawili tu. Nikamuuliza yapi? Ameniambia hivi, nife au nikulipie kodi kwenye nyumba yangu. Nikamuuliza umechagua lipi? Lazima niulize, kwa sababu yeye alikuja niombe. Kwa kama amechagua kufa, niombe Mungu waisha huyu mtu ili asiendelee kunisumbua. Akasema kufa bado sijataka kufa sasa hivi. Mimi na mke wangu tumepatana, nikatoe tu hela benki nije nikupe ulipe kodi tufute deni kabisa. Nikamwambia haina shida. Akafuata kwenye saa 4 akaja na milioni 4 akanikabidhi. Akasema hizi ni milioni 4. Sasa zilete kwetu useme Mungu wako amekufanikisha. Lakini wanaelewa amenifanikishaje. Na mimi nikaingia, watoto wake walikuwepo hapo, wamekuja sasa, maana walishawapigia simu kwamba kuna mpangaji mwizi halafu kakatalia ndani. Nikamwambia mshukuru Mungu ninayemtumikia amenifanikisha kodi. Kwa lazima na mimi nifate walivyonielekeza. Wakasema ziko wapi? Nikasema hizi hapa. Kijana wao alipiga magoti akasema namtaka huyo Mungu wa kwako. Sasa angalia, Ni watu waliokuwa wananisumbua, lakini kumbe Mungu alikuwa anataka roho ya huyo kijana ili atakapookoka siku nikikosa kodi anitetee kwamba na mimi huyu ni pamoja nami, ili niendelee kukaa kwenye nyumba yao. Kwa tukaomba, wakasema kuanzia leo huna deni. Tukafuta. Ilipofika siku mbili, mwizi wa kuku akakamatwa. Ukijua nia ya Mungu, wala usihangaike na kupambana namna hii. Kama Mungu amesema hii nchi ni agano, hakuna atakayeharibu, lazima wainuke watu watakaojua hili agano ni la kazi gani na Mungu anataka nini. Maana hakuna agano bila uovu. Lazima uovu uongezeke ili agano lipae kwenda juu, uovu uwe chini yake, ili Mungu atawale na kutukuzwa na kuheshimiwa katikati ya ulimwengu ambao wameudharau ufalme wake. Hicho ndicho Mungu anachotafuta. Anatafuta tumlingane tu, halafu uone kazi yake. Hautahangaika wewe kumshusha Samia, atashuka mwenyewe, maana aliyemweka ndiye atakayemshusha. Sisi hatukumweka, alimweka Mungu. Kwa hiyo ukipambana naye unapambana na aliyemweka. Mimi simtetei, ila nakuonyesha nia ya Kristo katikati ya huu uovu. Wakamuita mchungaji, wakamwambia, roho mchungaji njoo. Akasema mwizi wa kuku tena ameiba. Akasema hamna, wewe njoo tu. Akafika, akasema kuna nini? Nikaitwa. Sasa wao wanaujua moto waliokutana nao. Anaongea yule mama, alikuwa ni mama. Nyie mama, lindeni vinywa vyenu nyinyi. Wakamwambia vipi huyu Malendeja tena ameiba? Wakamwambia sisi hatumo, hatujakuitia hicho. Maana wanajua kitakachowapata wakiongeza hayo. Wakamuuliza, ulituambia nani mwizi wa kuku? Akasema huyu huyu. Akasema ah, sawa. Wakamuita mlinzi, wakamwambia wewe mlinzi eleza. Wakasema nimeamini. Kumbuka yule mlinzi ni mpagani. Mimi sikumhubiri injili, ila alitubu yeye, nikamwombea sala ya toba. Akasema huyu kijana ana Mungu ambaye watumishi wengi kila nikitaka kwenda kusali makanisani na wakoswa. Sasa angalia, yule kijana anataka kusali ila anazuiliwa na watu kwa sababu ya mwenendo wao. Sasa akashangaa mimi nilivyomfurahia yule mama aliyenichongea, halafu nikaendelea kucheka naye, nikamshangaza. Akasema mimi ndio niliiba kuku wa kwanza. Yule mama akasema ninawahi kwenda mjini. Akamwambia subiri, subiri hapo. Akasema mimi kuku wa kwanza niliiba, nikampeleka kuuza, nikaiba na wa pili. Sasa leo nimeiba watatu ndo nikakamatwa. Sasa mimi nikaelewa nani amemkamata, maana Mungu aliniambia nataka kukutukuza, kwa sababu amejipima, amemaliza kujipima kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Niliposhinda ule mtihani, ukaletwa mtihani mwingine. Si tutauendeleza kesho? Nyinyi watu tunataka kuomba mjuu. Basi tusimame. Lazima tusikilize ushauri wa wazee. Tutauendeleza kesho. Wewe unataka nikushuhudie ili kesho usije? Kesho uje. Nilipouvuka huo Huo msalaba ulikuwa ni mzito kuliko wa kwanza, ila niliushinda. Nitakuonyesha kesho. Sasa hebu tafakari ndani yako tu ukiwa umesimama hivyo, uone umbali tulionao sisi na Kristo kama kanisa, halafu uone umbali wa Yesu na nchi uko wapi. Halafu utakuwa na maneno ya kumwambia. Hebu tafakari Musa aliyepigwa na lile baridi akiwa jangwani, aliyekuwa anapanda kwenye milima akiwalilia Wayahudi wala ambao walikuwa wasumbufu, mara wainue ndama katikati. Lakini tazama haya yote ni Musa ndio alikuwa anatafutwa ili alingane na Mungu, awe na uwezo wa kustahimili mabaya yaliyoko katikati yake, ili aweze kulileta taifa kwa Mungu. Hicho ndicho alichokuja kukutana nacho Yesu. Yesu akaachwa, uovu ukapanda kiasi cha kwamba watu hawamjui Mungu, akaletwa katikati ya uovu mkubwa, halafu akapimwa kiwango cha utii wake. Biblia inasema alipojiona na mwili kama huu akajifunza kunyenyekea. Maana yake halikuwa hawezi kunyenyekea, lakini alipoona na mwili akasema no, lazima niwe chini ili Baba atukuzwe, ili ajulikane yeye kuwa ndiye mtawala na ndiye anawataka hawa watu. Akajua huu uovu ulioko duniani si kwa sababu ya wanadamu, bali akili zao zimeshikwa ili waweze kugombanishwa na Baba. Watanzania wameshikwa akili zao ili sisi kanisa tugombanishwe na Mungu. Yesu anataka tutafute kibali kwake. Kibali. Miujiza iko wapi? Uwezo wa Mungu unapotokea. Kwa nini sasa hivi uwezo wa Mungu unatokea? Ukija kutokea watu wanaponya saa hiyo, halafu Mungu anaondoka. No, huu si wakati wa Bwana kuondoka. Akiponya akae, ili watu watakapotoka wawe naye huko waliko, kama ni maofisini wawe naye, ili wanapotaka kupokea rushwa waseme Bwana waambie nipo karibu yako, usipokee rushwa, maana rushwa hupotosha na kunyima haki ya Mungu, ili kwamba atakayetaka kumwaga damu Bwana awe naye mtaani, ili hofu yake mwandame, aseme usiue, maana ukiua na wewe utaua kwa upanga. Mungu yuko wapi? Kwa nini anaponya kama wakati wa Agano la Kale, ikiwa amesema nitawapa Roho wa Bwana atakaa nanyi milele, na mimi na Baba tutakuja tukae na ninyi milele, kila mtakachoomba mtapewa. Tunamtaka Mungu ambaye alituahidi atakaa, si Mungu anayekuja kuponya watu wake kisha anaondoka. Tunamtaka awepo katikati yetu. Angalia distance ulionayo na yeye na wewe, wala si kanisa lile, ni humu humu. Aliposema muingie humu, alitaka nini? Siku ile nilimuuliza Mungu, kuna mtu ulimfunulia ukamwambia twende Kinondoni Biafra pale tukakusanya watu. Kwa nini umesema tukusanyike ndani? Akasema kasome Waamuzi sura ya 6. Akasema ni kweli Gideon nilimwambia nitakuwa pamoja nawe kaokoa Israeli, lakini Gideon alipofuriliza kukaa mbele zangu ndipo nilipoanza kumpa nafasi kwa nafasi, hatua kwa hatua, mpaka anaenda kuliokoa taifa. Ameshaelewa anapita wapi, nini anafanya na nini asitekeleze na kitu gani atokezee. Taifa likarudi, na wale wa Gibeoni nao wakakimbia, taifa zima likarudi. Unaonaje Gideon kama angefunuliwa na Baba hafsa hiyo hiyo akakimbia, maana yake angekula hasara na yeye angetekwa. Huu ni wakati wa Bwana, ili usiishie kwenye nguvu za watu wenye nguvu, kama neno lilivyosema kwamba wenye mamlaka wanatawala miili yetu, wasije wakatutawala, bali Bwana anataka tukitokezea katikati yao waende chini, waseme hakika Yesu ndiye mfalme na nchini ya kwake. Kweli tulitenda dhambi, Sisi ndo anatutaka tuweze kumkaribia, mioyo yetu imkaribie. Kama ndani ya moyo wako kuna mzigo, uachilie wa mzigo, umwambie Bwana, hiki kimeziba mlango. Hasira ya Musa ilimzuia Baba, hakusema naye tena. Alipoambiwa sema na mwamba, hakusikia alichoambiwa, akapiga maji akatoka, lakini yeye akakataliwa. Mungu, kama tukitaka kupanda ndege lazima tuombwe vitu vyote vinavyotakiwa kupanda hiyo ndege. Kwa nini tukitaka kuja madhabahuni tunakuja kienyeji? Mungu, hatukujua hii kitu. Sisi wenyewe tulijua Musa alimaliza kazi yake, lakini alinyimwa kuiona nchi aliyokuwa anaisikia siku zote, akaihubiri kwa Israeli. Mungu, na sisi tunaomba tusije tukanyimwa kuona utukufu unaokuja katika kizazi chetu. Bwana, tunaomba tuushuhudie, tusije tukaunena halafu tukanyimwa kuona. Na sisi tunatamani tuone, ili Bwana tuishi, tushangilie, halafu tuiambie mataifa, oh, Bwana wa ufalme anastahili utukufu. Mungu, tunaomba usitunyime hiyo nafasi. Tunaomba kibali, tunaomba kibali. Roho Mtakatifu umegeuka kuwa adui. Biblia inasema akawaokoa, akawaokoa, akawaongoza, lakini wakageuka, wakaasi, wakamhuzunisha Roho wake Mtakatifu, akawageukia, akawa adui yao. Biblia ndivyo inavyosema. Isaya 63 mstari wa 8 mpaka wa 10, maneno hayo ndio yanavyozungumza. Adui yetu kwa sasa si shetani, adui yetu ni Mungu mwenyewe, maana ametangaza kutuchapa. Anayetangaza kupigwa sio shetani, bali ni Yesu mwenyewe. Biblia inasema ufunguo wa mauti anao Yesu. Kama mauti imechungulia madirishani, yeye ndiye ameifungulia. Ufunuo 8, Ufunuo 1 mstari wa 18, anamwambia Yohana, ninao ufunguo wa mauti na kuzimu. Kama ufunguo wa mauti anao, kwa nini mauti imeingia taifa? Kwa nini mauti imeingia? Maana yake si mauti kuingia, bali anataka tumsogelee kupitia hiyo mauti, ili sisi tulingane naye, atushangilie na kutufurahia. Moyo wako ni madhabahu yake, moyo wako ni njia zake, moyo wako ni macho yake, moyo wako ndio kisima cha moyo wake, ili aweze kusema na dunia. Mungu, Roho Mtakatifu, uliniambia hivi, kama tutakusogelea utamwachilia Roho Mtakatifu akae juu yetu. Ninaomba, ninaomba Bwana, ninaomba, ninaomba, ninaomba Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tumenyimwa kibali. Ni kweli sisi ni watu wako, ni kanisa lako, ni bibi harusi, lakini hatuna kibali cha kujielezea kwa upana mkubwa.
Are you Lord God Almighty?
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Worthy the Lamb, worthy the Lamb, for you are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy the Lamb,
Mungu Baba,
worthy the Lamb. You are holy,
you are holy.
holy. Are you Lord God Almighty? Worthy the Lamb, worthy the Lamb. For you are holy, holy.
Ni nani uliyemshikilia moyoni? Mwachilie, mwachilie. Anakufungia mlango.
Are you Lord
Kila ukisimama anakushtaki kwa Baba. Kila ukitaka haki anasimama mbele yake, anadai haki yake na yeye.
Almighty? Worthy the Lamb, worthy the Lamb.
Mwachilie moyoni mwako, achilia, utasikia bubujiko na nguvu za Mungu zitakukalia, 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 na upako wa Bwana utakuandama kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya taifa.
Holy are you, Lord God Almighty.
Mungu Baba, ninaomba kibali, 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 kibali.
Worthy the Lamb, worthy the Lamb, for you are holy,
Ninaomba madhabahuni pako, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, ninaomba kibali kwa ajili ya nafsi yangu, naomba kibali kwa ajili ya kanisa lako, naomba kibali kwa ajili ya madhabahu hii, naomba kibali kwa ajili ya hili kusanyiko, naomba kibali kwa ajili ya watumishi wako, ninaomba kibali kwa ajili ya maaskofu wote, naomba kibali Bwana, maana watu wote wako chini yao.
holy are you, Lord God Almighty. Worthy the Lamb,
Mungu, ninaomba kibali.
worthy the Lamb. Amen.
Mungu, katika jina la Yesu,
Holy,
katika jina la Yesu,
holy
katika jina la Yesu.
are you, Lord God Almighty. Worthy the Lamb, worthy the Lamb, for you are holy, holy are you, Lord God Almighty.
Bwana Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu, katika jina la Yesu, tunajua kuna kitu unataka kufanya Tanzania, kuna kitu unataka kufanya Mungu, katika jina la Yesu.
Worthy the Lamb, worthy the Lamb,
Ili ujulikane kuwa wewe ni Mungu, ni lazima waweko watu wasiokujua kwanza, ili ndipo ujulikane kwa Mungu.
for you are holy,
Si kwa sababu hizi nyakati ni za roho ya upendo. Hii chuki iliyoko juu ya taifa imetokea wapi?
are you, Lord
Ni roho ipi iliyoingia? Mungu, katika jina la Yesu, sisi wenyewe tukuchukiana na tukaanza kuangimizana.
Worthy the Lamb,
Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba roho ya upendo ije kwetu kwanza, halafu ikaliatamie taifa na misingi yake.
worthy the Lamb.
Mungu, katika jina la Yesu.
Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy the Lamb,
Mungu, achilia uwezo wako wa milele ambao ulinena na baba zetu kwamba katika nyakati hizi utataka kujulikana Tanzania.
worthy the Lamb. Amen.
Mungu, katika jina la Yesu, na sisi ndio tumesimama ili tupate kukutambulisha kwamba wewe ndiye mfalme.
Holy,
Mungu, katika jina la Yesu, upate kukaa katikati yetu katika jina la Yesu.
holy are you, Lord God Almighty. Worthy the Lamb, worthy the Lamb, for you are holy, holy are you, Lord God Almighty.
Mungu, tumesikia mengi yaliyoshuhudiwa, lakini ni mazito, ni mazito.
Worthy the Lamb, worthy the Lamb.
Tupe msingi ya kuyabeba, tusije tukaogopa tukayakimbia.
Amen.
Tupe msingi,
Takatifu,
tupe msingi. Hatuwezi kufanya chochote bila wewe Roho wa Mungu, bila wewe Roho wa Mungu.
takatifu,
Mungu, katika jina la Yesu.
wewe ndiwe Mungu mkuu,
Hallelujah.
umetukuka, Mwana Kondoo, takatifu,
Mungu, katika jina la Yesu ninakuomba kwa neema yako, e Bwana, hata kama hawakujui taifa hili, tunaomba wewe Mungu kwanza tukujue sisi na wewe utujue kwamba sisi ni watu wako, ili kwamba katika taifa hili uwe baba na ili uwe mfalme, ili wasiokuwa na baba uwe baba katikati yao, ili wasiokuwa na mfalme uwe mfalme katikati yetu.
takatifu, wewe ndiwe Mungu mkuu, umetukuka, Mwana Kondoo,
Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kumbuka agano. Hatujui ni maneno gani uliyoiagana na Tanzania.
takatifu,
Ulikuwa wewe na nchi peke yako, ukaagana nayo, ukasubiri sisi tukae ili tulilinde taifa.
takatifu, wewe ndiwe
Mungu, tazama Nyakati zilipopita umeinua watawala wakilinda sheria ya kukutafuta katika taifa hili, nao wamekuwa waaminifu hata sasa. E Bwana, ingali tupo mbele yako, ninaomba ukumbuke hiyo peke yake. Mungu, usiangalie uovu uliokuja mbele yako, kumbuka makusudi yaliyoko ndani ya nchi ni makubwa kuliko uovu ulioko. Baba, tazama uovu ulioko Tanzania ni mdogo sana kuliko mataifa yaliyoko ulimwenguni, na nchi pekee ndiyo umeiteua iweze kubeba hii kusudi. Baba, ninaomba kwa neema ya milele, kwa neema ya milele, damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba inyamazishe nchi inayopiga kelele kutaka kubeba damu yetu. Baba, ninaomba hiyo damu ya Yesu iliyochuruzika msalabani iliposhuka chini ya ardhi, tetemeko lilipiga ili Bwana kuiondoa haki iliyokuweko katika pazia ikarudi katika moyo wako, ili kwamba kila atakayekosea akutafute wewe. Na sisi tuko hapa tumekuja kukutafuta ili Mungu ujulikane kuwa wewe ni Mungu wa milele wa vizazi.
Worthy the Lamb,
Baba, ninaomba kama sisi utatuvuruga, ni nani atakayebeba jina lako kulitukuza kwa mataifa?
worthy the Lamb, you are holy,
Kama Watanzania utawavuruga, ni yupi ambaye atabeba heshima yako ili akakutukuze kwa wengine?
holy are you, Lord
Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninajua misingi yake imebomolewa.
Almighty.
Baba, uliwatunza hao watumishi ili kwa nyakati hizi upatikana kupitia wao.
Worthy the Lamb, worthy the Lamb, for you are holy,
Baba, ninaomba wanapokuja mbele zako, yale yaliyowazinga yasitangulie, waje wao wasimame, wasikilize, wasikilize Bwana, wasikilize Bwana.
holy are you,
Wanamimina mioyo yao mbele ya madhabahu ili Bwana wapokee kile unachokitaka katika jina la Yesu Kristo.
worthy the Lamb, worthy the Lamb, for you are holy, holy
Mungu, hata hao wafalme unaotaka watubu, ni nani atakayewatubisha kama wewe Mungu ukitukasirikia sisi?
are you, Lord Almighty.
Maana hofu ya hasira yako imetanda mioyoni mwetu, tunashindwa namna ya kukusogelea, maana umekasirika.
Worthy the Lamb, worthy the Lamb.
Baba, ninaomba neema na rehema Mungu na fadhili zako zitangulie mbele yako, ili Bwana tuweze kuingia kwenye hizo fadhili, zitufadhili kama taifa na kama kanisa, ili Bwana wasiokujua wapate kukujua. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba lile agano lililobeba sauti yako, sauti yako, sauti yako, sauti yako ndani yake, sauti yako ndani yake. Sikia kilio chetu ambacho kinakuijilia huko juu mbinguni. Sikia makaoni pako Bwana, hapa ndipo enzi yako ipo. Hata kama kiti hakipo, lakini sisi tupo.
Umetukuka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hivyo mpo mbinguni wanaimba.
Hallelujah.
Nakushukuru, nakushukuru Yesu, nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana, nakushukuru.
Hallelujah. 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 Yesu Bwana. Hallelujah.
Nisikie kidogo kabla. Siku moja nilikuwa naomba, nikiwa naomba nikachukuliwa, nikakuta malaika walikuwa naimba huu wimbo, nikataka kujichanganya kwenye ile Ibada. Yule malaika akanitenga mbali, akasema dhambi zenu ziliwazuia msiingie hapa. Nikaambiwa jitakase. Kwa hiyo maana yake kuna kitu pengine kina mess up sisi kusogelea hilo eneo. Mungu mwambie Roho akusogeze, maana ndiye amepewa hiyo nafasi ya kukusogeza. Mungu ametukusanya, hayupo aliyejikusanya ili tupate kumsikia. Maana yake tumsogelee. Ibada ya mwanadamu mbinguni imepungua, ametaka sasa ibada ya wanadamu isikike mbinguni, isikike mbinguni, ili ashuke. Paulo alimwimbia Bwana akamsifu, Mungu alishuka akaitikisa nchi. Hallelujah. Hallelujah. Mungu, hata kama dhambi yetu inatuzuia, tunaomba na sisi tupewe hata dakika 5 kuonja hiyo ibada ya mbinguni, ili ije Tanzania tuabudu pamoja nawe Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, chukua nafasi. Wewe pekee, wewe pekee ndiyo mhudumu wetu, wewe pekee ndiyo baba yetu, wewe pekee ndiyo unapaswa kutujaza. Tujaze Bwana, wewe ndio unatujua tulipopungua. Hallelujah. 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 Wastahili, wastahili,
Wastahili, wastahili, wewe wastahili Yesu, wastahili, peke yako Jehova, wastahili,
unatawala, unatawala.
wewe watawala, watawala kwa Tanzania, watawala, wewe watawala Yesu, wewe watawala.
Mungu tunakushukuru, umetupa kibali.
Asante.
Tunasikia kabisa mioyoni mwetu mzigo uliokuweko ndani umepungua, umeisha. Maana yake tumepata kibali. Bwana, sasa funua ulichokutufanya tukusanyike hapa.
Rabos, rebosi, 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 ribosi, rebosi, reboshende, rebosiriba, rekariaba, rebosiriba, rekarano, sherebesi, rekoribo, shantariabasi, ribo, rekerebo, shanderebosi, ripapasiribo, rekakasi.
Utukufu wa mwisho huwa ni mkuu sana. Bwana, hicho ndicho ulikitaka ili tukisikie. Rabo shaka rika ri si. Mungu asante, umejisazia watumishi waliopita hapa, kila mtu na nafasi yake, hata aliyetoa nafasi tukasimama, umeweka kitu kikubwa ndani yake, ndiyo maana ana macho ya kukiona kile unachokitangaza. Mungu hajawahi kukuzuia Baba. Neema hiyo, neema hiyo, neema hiyo, neema hiyo inapoachiliwa Tanzania, iachiliwe na madhabahu hii, ili Bwana hiyo neema ikae, ili wakutafuta wengi. Asante Mungu, asante Bwana Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana.